Nichukue nafasi hii kukukaribisha sasa katika kipindi hiki cha fellowship. Ikiwa leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mungu ambaye ametujalia kuiona, na moja kwa moja tuingie kwenye tafakari ya neno la Mungu. Neno ambalo nimechagua kulisoma leo hii ni kutoka kitabu kile cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21 hadi ule mstari wa 22. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21 hadi ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Amen. Mpendwa ambaye unanitazama, habari ambayo nimesoma ni habari inayohusiana na maisha ya mtumishi wa Mungu Ayubu. Kila mmoja anatambua namna ambavyo mtumishi huyu Ayubu alivyopitia ama alivyokutana na majaribu katika maisha yake. Na mara zote mimi ninasema na pengine nitaendelea kusema, majaribu ambayo Ayubu alikutana nayo, inawezekana yeye akawa ndiyo mwanadamu wa kwanza, lakini pia mwanadamu wa mwisho kupitia majaribu makali na magumu kiasi hiki. Kwa siku moja taarifa zinakuja kwa Ayubu, taarifa mbaya za kujeruhi moyo wake, za kuumiza moyo wa Ayubu. Kwa siku moja mifugo aliyokuwa nayo inapotea. Kwa siku moja mali alizokuwa nazo zinapotea. Kwa siku moja mashamba aliyokuwa nayo yanateketea.